Wakati serikali ikitoa ruhusa ya wanafunzi wa kike wanaopata ujauzito wakiwa mashuleni kujifungua na kuendelea na masomo, mkurugenzi wa taasisi ya IYANA Foundation Bi Priska Efata amesema ni wakati wa taasisi mbalimbali kutoa elimu kwa watoto wa kike kuhusu namna ya kuepukana na mimba za utotoni ili kuweza kuipunguzia serikali mzigo. Priska amesema hayo wakati wa ufunguzi wa taasisi hiyo mkoani Arusha, ambapo naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Pauline Gekul amehudhuria katika ufunguzi huo ambao uliambatana na michezo mbalimbali kwa lengo la kuwakutanisha wanafunzi kutoka shule kadhaa mkoani humo ili kuwapa elimu ya kujitambua kupitia michezo. Mimi ni Regina Baltazari. Hii ni Gadi TV.
Tumeanzisha IYANA Foundation kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike wasikatishe ndoto zao kulingana na mimba za utotoni. Kwa hiyo IYANA Foundation inasaidia, inatoa elimu pia kwa watoto wa kiume kwa sababu tumeona ni changamoto kubwa wanapata. Wanashindwa kutimiza ndoto zao kulingana na changamoto, aidha inaweza kuwa ni madawa ya kulevya ama kuingia kwenye matatizo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo dhumuni letu la kuanzisha IYANA Foundation ni kuwasaidia watoto wa kike na kutoa elimu kwenye mashule kuzuia mimba za utotoni. Tumeamua kutumia michezo kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo inaleta amsha, na pia kipindi kile watoto ambapo wanaenda labda hawana kitu cha kufanya, ila ukiwatumia kwenye michezo ni rahisi pia kuwapata watoto ili kuwapa hizo elimu. Kwa hiyo michezo ni tumetumia kwa sababu ni furaha na pia ni afya na ni kitu ataweza kujifunza zaidi.
Niwapongeze IYANA Foundation. Foundation yao imelenga kuwaelimisha watoto wetu walioko mashuleni, lakini pia walioko mitaani na kuwasaidia kuhakikisha kwamba hawakatishwi ndoto zao, na hata wakikatishwa basi waone njia nyingine ya kusonga mbele. Niwapongeze sana. Nitoe tu rai kwa yeyote ambaye anadhani kwamba anaweza aka play role yake kwenye jamii kuwasaidia kama ambavyo foundation hii ya IYANA imefanya, basi waweze kujitokeza, kwa sababu ni vijana wengi wanakatishwa ndoto zao kwa sababu ya changamoto za kifamilia, lakini changamoto za kimazingira. Kwa hiyo jambo hili wamelifanya ni zuri sana, lakini pia niwapongeze zaidi kwa sababu uzinduzi wao wameambatisha na michezo. Wangeweza kufanya kingine chochote, wangeweza kwenda kufanya jambo jingine lolote, lakini wao wamesema sisi tunafanya michezo. Na ni kwa sababu wanafahamu kwamba michezo ni afya, michezo ni hamasa, upendo, ushirikiano na ajira pia. Kwa hiyo niwapongeze sana, nimefurahi timu za kike zimecheza, za kiume zimecheza, na sasa hivi mnafahamu wanawake tunaopiga mwingi sana, watoto wetu wa kike wanafanya vizuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pia aliwapa zawadi vijana wetu ambao wanachezea timu ya taifa. Kwa hiyo hata watoto wa kike ambao wamecheza siku ya leo wanaweza wakawa manyota wa baadaye wakachezea timu za taifa. Kwa hiyo hawa IYANA Foundation wamechagua chaguo lililo jema, waendelee wafanye michezo mbalimbali, na sisi wizara tuko nyuma yao. Ndio maana tumethamini jambo lao siku ya leo, tukasema sisi hatuna jambo dogo, lazima tufike tuwasupport wadau wetu ili tuhakikishe michezo inaendelea.